To be honest, I think Mkenya yoyote ako na right ya kumiliki ardhi na hakufai mtu kuwa yeye ni squatter. I think Kenya is too wide. Kenya is too wide in the sense that lazima watu wapatiwe haki ya kuweza kumiliki ardhi. But at the same time, lazima to make sure that tuna protect pia individual property rights za watu. Kwa sababu then will not have a country ambayo iko na law and order wakati ambapo tutakubali kuwa watu wajitokeze waingie katika ardhi za watu and then wa claim ownership. So and that is the reason why kuna property rights ambazo ziko enshrined katika sheria zetu. So kwa wale ambao the issue of squatter utapata most of the time not that ni squatter. Utapata the reason why hii problem iliyokuwa ni kuwa for a long time kuna ardhi nyingi ambazo zilikuwa ni za serikali ambazo walikuwa hawajafanya process ya kutolea watu wanaoishi pale title deed, and that is the reason why utapata watu wa pwani sana walikuwa wakilia kuwa wanaketi katika maardhi when hawana stakabadhi za ardhi hizo. But utapata that majority of the land ambao walikuwa wakiketi ni ardhi ambazo zilikuwa za serikali. So ilikuwa ni jukumu ya serikali to make sure that watu wake, citizens wa Kenya, wamepata ardhi za zile titles ambazo wamepata titles za zile ardhi ambazo walikuwa wanaketi. So na utapata, I think from the time that Kibaki alikuja mpaka wakati wa Ruto, utapata kuna so many times utapata presidents wanatoka wanaenda mahali wanatoa title deeds to those places. Wanafanya hivyo because they know that watu ambao wanaishi pale wako na rights over those lands, lakini walikuwa hawana mastakabadhi over those particular parcels of lands ambao wanaishi.
Okay.
So and that is what I think the government is, that is what the government was trying to cure, kuangalia to avoid situation whereby kuna Wakenya ambao wamezaliwa hapa, ambao wameishi hapa, wazazi wao wamefariki hapa, wako katika ardhi wanazokaa ambazo ni za serikali na ambayo hawana right, hawana title deeds over those lands. Na hao Wakenya ni Wakenya ambao wako sawa kama Wakenya wengine upande mwingine wa nchi ambao wanapatiwa stakabadhi na serikali.